Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana leo kaweza kukileta kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Juma Lokole bwana kazua gumzo. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba Juma Lokole waga ni mtu fulani hivi ambaye anaweza kaleta ka challenge kidogo, asikie watu wanasemaje.
Asikie watu wanasemaje.
Unajua waga ni mtu wa kutesti testi sana, hasa kwa wale wanawake ambao wameshapita mikononi mwa Diamond Platnumz. So Juma Lokole leo kaweza kuamka na challenge fulani hivi ambayo tumeona ni bora pia tukusogezea mwana Together Online kwa sababu kule kwenye akaunti yake kumekuwa na comment nyingi sana. Wengi wanatoa maoni yao tofauti tofauti kutokana na utimu huko hapa wa kumwaga. Watu wanapenda majina, mtu anapenda sura, mtu anapenda anavyopendezaga, mtu anapenda labda alivyoishi na Diamond. Kwa hiyo kila mtu hapa hivi amejaribu kutoa comment yake kutokana na jinsi ambavyo yeye anampenda mtu fulani.
Okay.
So kachanganya leo madada wote ambao wamepita kwa Diamond Platnumz ambao ni official kabisa, kama vile Zari amemchanganya Hamisa, kamleta Wema na Tanasha Donna Oketch. Hawa ni wanawake wanne ambao wanajulikana kabisa. Kafanya nini? Twende sawa ili uweze kujua na uweze pia kudondosha maoni yako hapo chini kwamba wewe ungekuwa wewe ungesemaje. So ameweza kuwaposti hawa watu wanne kama tunavyofahamu, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba Wema Sepetu, Zari na Hassani, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha Donna Oketch. Akasema kwamba kwa mfano sasa, jamani, si kwamba ni ukweli ila ni mfano na hiki kitu ndo kimeleta reaction kubwa sana ya watu. Anasema kwa mfano sasa kwamba jengo linaungua, wamenasa ndani, yani labda let's say labda Zari alikuwa ametoka South Africa, Wema Sepetu ametoka kwake huko anakoishi sijui nani Oyster Bay, labda nani huyu tena Tanasha akatoka Kenya na Hamisa akatoka kwake huko ambako anaishi, labda amekuja kufanya kikao kwa Mondi. Bwana, tunafanyaje kuhusiana na watoto na nini na vitu kama vile.
Yeah.
Wema Sepetu naye amekuja pale kama kuchangia mawazo kwamba jamani, kwa vile mimi sina roho mbaya na Diamond, wacha tuzungumze, nitoa hata mawazo kwamba jamani, mnaonaje kama watoto wakiishi sehemu moja na nini wakasoma kwa pamoja.
Yeah, okay.
Kwa hiyo design kama Diamond ameita kikao pale nyumbani kwake ambako anaishi pale wapi hapa Mbezi, au sio?
Okay.
So huyu Diamond yuko na wao wanawake wake wanne, alafu kwa bahati mbaya sasa wako mle ndani, jengo likanasa moto.
Yeah.
Jengo likanasa moto.
Moto. Wakati huo Diamond ametoka au yumo na yeye?
So wakati huo Diamond katoka.
Katoka, yani
Diamond katoka wimo ndani. Hapo ndo haijeleweka.
kwa sababu wameweka wadada wanne.
Wadada wanne tu.
Alafu tumechukulia mfano Diamond yumo wakati huo.
Sasa mimi nilikuwa nachukulia mfano kwamba hawa wadada wanne wamekutanaje?
Okay. Okay, wamekutana na Diamond, yeah, okay.
Wamekutanishwa na Diamond au vipi?
Yeah.
Sasa jengo likawaka moto. Alafu unaambiwa kwamba una nafasi moja tu ya kwenda kumtoa mtu mmoja ambaye wewe kati ya hao wanne ambaye wewe unamuona huyu ni wa thamani zaidi.
Mtu mmoja. Ya wanne. Unajua hiyo challenge ni ngumu sana.
Sasa manake hapa hivi unaongea kutokana na matakwa yako.
Kwa sababu wewe ndio ina sababu unajua kwa mfano.
Manake na unaposema sasa, yani manake hapa hivi kigumu kinakuja wapi? Kwamba unaposema mimi namtaka mtu fulani unatoa na sababu.
Okay.
Au sio? Manake kama nikisema labda mimi bwana nitaenda kumtoa Zari. Zari kwa sababu gani? Nasema Zari kwa sababu ni mama ambaye kwanza anategemewa na watoto watatu ambao hawana baba. Hawana baba, alafu ukiangalia pia ni mama ambaye bado anahitaji kuwalea Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hiyo ana watu watano ambao wako nyuma yake wanaomwangalia, wanaomtazama anafanya nini, nini na nini. Yaani sababu zipo nyingi sana. Ana biashara ambazo zile biashara akiziacha hazitopata mwendelezo. Yeye ndo anatakiwa aziangalie azifikishe mbali zaidi. Kwa maana yake unaposema labda namtoa Hamisa, unamtoa kwa sababu gani?
Unajua mimi kwanza nasema unajua kuna watu kwenye hili tukio mfano likitokea japokuwa tunasema ni tuna imagine kwamba na Juma Lokole kati hii challenge yani kama vile yani anauliza tu itakuwaje.
Imagination.
Lakini naamini kuna watu wengine watateketea mle kwenye ile jengo kwa sababu unaweza wakati kivile ile jengo inatoa ule moto au mlipuko unatokea, kuna tunajua mle yumo kuna mtu fulani, kuna mtu fulani, kuna mtu fulani. Kuna watu wengine pale wakati washabiki zake wanakuwa hawapo. Yaani wale mashabiki zake hawapo. Yaani mashabiki wa Hamisa labda hawapo. Mle wakati kuna mashabiki hata wa Tanasha na Wema. Kwa maana yake akina Zari wanachezea moto. Mtu anaenda kumchukua Hamisa wake, Tanasha wake, anaondoka. Mwingine anaingia kumchukua nani mtu wake hata Hamisa anaondoka. Kwa wale Yaani hapo inategemeana na mashabiki, alafu je, watakuwepo wakati huo?
Sasa ndio maana sasa tunasema kama mashabiki, ushabiki tuweke pembeni. Maanake unamtoa mtu kutokana na sababu maalum.
Oh, yani mtu anaweza akasema kwamba eti nimhurumie Hamisa. Mimi ni shabiki wa Hamisa, nasema mimi ni shabiki wa Hamisa. Alafu yumo Zari, kwa sababu Zari ana watoto wengi, eti nikamtoe Zari. Umeona? Kwa hiyo siwezi kusema mimi naenda kwa moja kwa moja kwa Hamisa, kwa sababu Hamisa kwanza, Hamisa yeye ni mpole, Hamisa ni nani, mimi wengine wapite hivi. Kwa hiyo mtu anaweza kaenda kwa Hamisa kumtoa. Umeona?
Okay.
Lakini kusema kwamba eti atoe sababu Hamisa hii Wema hii si hana mtoto, Wema ni mwache. Kwa hiyo inakuwa hiyo watu hawaweza kufanya vile, yani kwa yeye ni shabiki wa Wema, afu nisimtoe Wema kwa sababu Wema yeye hana mtoto. Unaona? Yaani mtu naamini atakuwa atafanya kile kitendo kwa mapenzi yake, sema mimi waga nampenda sana Wema, yani Wema nisimuone kabisa kuanzia leo. Hapana, ngoja kamtoe Wema wangu.
Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto kwa sababu bado ni mtoto mbichi sana na anapambana na maisha yake. Baada ya kuja kuongea hivyo, huyu hapa anakuja kumwambia we vipi kuhusu mama wa watoto watano wanaomwangalia. Huyu hapa amemtoa Hamisa kwa sababu ni mrembo, ni mbichi, alafu anapambana na maisha yake.
Sababu Maisha yake.
Sasa huyu hapa anamwambia vipi kuhusiana na mama wa watoto watano, maana yake hapa anamzungumzia Zari, au sio?
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba ana ubichi gani huyo, kashaingia leba mara mbili. Mzee huyo tayari bwana. Kuna mwingine anasema kwamba kuingia leba sio tatizo. Tatizo anaonekana vipi sura yake. Kuna mwingine anasema kwamba watatu ni wakubwa watalea wenzao, kwamba weti watoto watatu kwamba kama unaona Zari ndo ana watoto watano, anasema hao watoto watatu wakubwa wale kina Pinto, Rafaeli watalea.
Okay. Wale watoto watatu wale. Zari ndo wa kutoka. Wale wakina Pinto, Rafaeli, Liki wale si watawalea kina Tifa, kina Dylan. Okay.
Huyu hapa anasema kwamba mbichi du afu, kwani hapo kati yao nani hapambani na maisha yake?
Wote wanapambana na maisha yao.
Wote wanapambana na maisha
Kwa hiyo ile hoja ya Hamisa kwamba eti anapambana.
kwa sababu wote Chibu kashawatema wote. Kwa hiyo kila mmoja anapambana na maisha yake.
Okay.
Kuna huyu hapa anasema kwamba Zari nitamtoa. Kuna mwingine anasema kwamba mimi nitatoa Zari na Wema, lakini ni mmoja tu. Kuna mwingine anasema kwamba Zari Mama T, kwamba Zari Mama T. Kuna mwingine anasema kwamba mimi nitamtoa Hamisa. Kuna mwingine anasema kwamba niingie na mimi niungue.
Kwamba ingiemo naye ngue.
Nini ni akili, au sio?
Sio kweli.
Unaweza ukaingia usitoke.
Na wewe ndio ukashinda hata kumtoa.
Kunaweza kwamba siwezi toa mtu mimi. Kunaweza kwamba nasepa naye. Kunaweza kwamba mimi naondoka na Zari. Kunaweza kwamba Zari nani mwingine sasa? Kunaweza kwamba nitamuokoa number 4, maana yake ni Zari huyo. Kuna mwingine anasema kwamba Zari kwanza bwana. Kuna mwingine anasema kwamba nitamtoa Zari. Kuna mwingine anasema kwamba hata kama ni wewe huwezi kumwacha Mama Tifa. Kuna mwingine anasema kwamba Zari is the boss lady. Na kama mto haizazidi, kama moto haujazidi eti na kama mtu haizazidi niungua nikimtoa na Wema, kwamba nitamtoa Zari, lakini kama moto pia haujazidi nitaingia nitamtoa na Wema Sepetu. Kwa sasa kwamba hapo nitakachokifanya nitamuuliza mmoja baada ya mwingine ili nijue kama kuna mtu anamtaji kuanzia 200,000.
Okay.
Kama kuna mtaji kuanzia 200,000 au wajue kufanya biashara gani. Kuna mwingine sasa kwamba mimi nitamtoa Wema wangu. Kuna mwingine sasa kwamba Wema Sepetu. Kuna mwingine sasa kwamba nitamuokoa Lokole, lakini Lokole ndo aliyeuliza.
Okay.
Kuna mwingine sasa kwamba nitamuokoa Hamisa. Mwingine Hamisa alikuwa anasema kwamba angekuwa Mange Kimambi basi nadhani munge umemtoa unaogopa kichambo, kwamba alikuwa kwamba angekuwa ni Mange Kimambi hapa nadhani angemtoa Hamisa. Kuna mwingine kwamba nitamtoa Sepenga. Na comment ndo hizo. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.